Ni ndugu watazamaji wa TV ya Dr. Chikalamoto, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa Afrika Mashariki na dunia nzima. Bingwa wenu Dr. Chikalamoto, siku ya leo naendelea na vipindi vyetu vya kila siku na vya kila wakati tunavyowaleteeni katika hii YouTube yetu, chaneli yetu, TV yetu, ambayo vinakuwa na faida nyingi, na nashukuru unapata mrejesho kwamba vinawasaidia wengi, vinawafanya watu wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine, vinawafanya watu wanatoka katika unyonge, wanatoka katika umaskini, wanatoka katika dhiki na wanatoka katika matatizo, kwa sababu dunia ni ambayo imejaa mambo mengi. Kwa hiyo kuna mambo mazuri na mambo mabaya, mambo mabaya yanayosababishwa na sisi wenyewe wa binadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo tunaendelea na elimu yetu ya ulimwengu wa ndoto. Nimekuwa mara nyingi nikiwaletea hizi elimu za ndoto ili kuweza kuwakumbusha, kwa sababu muwe na ni watu wa kukumbuka mnakotoka, mlipo na mnakoelekea. Kwa hiyo siku ya leo ningependa kuwafundisha ndoto moja ambayo baadhi ya watu inawakuta au baadhi ya watu unaweza ukaiota ukajua hii ndoto changamoto yake ni nini. Hii ndoto ukiota, kuna ndege anaitwa kunguru. Kuna ndege kunguru. Kunguru tunaomjua ni kunguru mweusi, na kama kuna wale kunguru wachache ambao wanabaka jeusi jeupe shingoni, haijalishi ni kunguru, lakini wote ni ndege aina ya kunguru. Kwa hiyo hawa ndege aina ya kunguru unapokuwa unawaota, unaota otherwise unamuota kunguru amekunyea usiku, au unaota kunguru yuko kwenye nyumba yako au kwenye juu ya paa, juu ya fensi au kwenye mti. Sio kwa kumuona, nachozungumza hapa ni kwa kuota, kwa sababu tukisema kuona kila siku kunguru, kwa mfano kwa watu wa pwani kila siku wanaweza wasishinde hujamuona kunguru, tofauti na watu wa huku kwetu bara. Huku kwetu bara unakuta kwamba ni mara chache sana kukutana na kunguru, na kunguru ukimuona bara ni wale kunguru ambao wanakuwa wana rangi nyeupe shingoni, lakini haijalishi iwe mwenye rangi nyeupe shingoni au iwe mwenye rangi nyeusi mwili mzima, ili mradi ni ndege aina ya kunguru. Ukiota amekunyea, ukiota yuko amesimama juu ya geti, au ukiota yuko kwenye paa yako ya nyumba, sio ishara nzuri. Jua kwamba wewe tayari kuna uchafu, kuna vifungo, kuna kiza katika maisha yako, kuna kiza ambayo imekuingia kwenye mwili wako, kuna kiza ambayo inaingia kwenye maisha yako. Ndio maana ya kuota kunguru yupo kwenye geti, ina maana kwamba matatizo yanakuja kwenye maisha yako. Ukiota kunguru yuko kwenye bati, ina maana tayari wewe matatizo yameshaingia kwenye nyumba yako. Ukiota kunguru amekunyea, ina maana tayari matatizo yameingia kwenye mwili wako. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndoto ya ndege aina ya kunguru sio ndoto nzuri. Kwa hiyo kitu kikubwa unapoota ndoto hii, hebu tafuta msaada. Tafuta msaada, haijalishi wewe utaona ni sehemu gani sahihi ya kwenda kupata msaada wako. Kuna watu wale ambao unaweza ukatumia madaktari, madokta kama sisi wa tiba asilia. Kuna wale ambao mnatumia mashehe, kuna wale ambao utatumia maustazi walio karibu yako kuweza kusomea vifomo, kuna wale ambao mnawatumia wachungaji, kuna wale ambao mtatumia maaskofu na kadhalika, ili mradi ujitoe kwenye hizo changamoto ulizokuwa nazo. Kwa kukueleza hayo ni ishara ya kuwa kwamba ishara ya kuwa umeingiliwa na uadui, na huo uadui hautoki kwa kujua tu nimeingiliwa na adui. Lazima kuna vitu uvifanye. Kama wewe mwenyewe una karama ya kujitolea matatizo, kama wewe mwenyewe una kipawa ya kujitolea matatizo, ni njia rahisi tu, unaweza ukajikwamua kwenye hayo matatizo na ukawa salama na maisha yakaendelea. Kikubwa na wapeni tahadhari, muishi na kinga.
Msikishaishi na kinga, haya vitu vidogo vidogo havitakuwa vinawakuta katika maisha yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa leo elimu fupi hiyo ya ndoto takuwa nimewafikishia mezani kwenu na mmeifanyia tafakuri na mnajua ni elimu ya namna gani na itawasaidia kwa kiwango gani. Asanteni kwa kunisikiliza, endeleeni kusubscribe chaneli yetu na endeleeni kupiga namba zinazopita hapo chini. Msisahau wale wenye kulike mkalaiki, na wale wenye kushare mkashare, na wale wenye kubonyeza hicho kitufe cha kengele kilichopo hapo kulia, mnaweza mkabonyeza ili ikaweza elimu hii ikawafikia watu dunia nzima na ikawa msaada kwao, na wewe ukapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana na karibuni sana.